Baada ya kumtimua Brazil Roberto Oliveira Robertinho, Simba kwa sasa inapambana kuhakikisha inapata kocha mapema haraka iwezekanavyo kabla ya mechi za kimataifa klabu bingwa Afrika zitakazochezwa kuanzia Novemba 25 mwaka huu. Zikiwa zimesalia siku chache hadi sasa, Simba tayari inahusishwa na makocha kadhaa, na moja kati ya makocha hao ni pamoja na aliyekuwa kocha wao wa msimu wa mwaka 2019-2020 SvenVandenbroeck, lakini pia jina lingine ni la kocha mashuhuri zaidi barani Afrika aliyevifundisha kwa mafanikio vilabu vya Mamelodi Sundowns, Masandawana ya Afrika ya Kusini na Al Ahly ya nchini Misri, klabu ya Karne, Pitso Mosimane. Mwingine huenda anashangaa, lakini nikwambie tu kuwa Simba ni moja kati ya heavyweight clubs barani Afrika kwa sasa. Hivyo usishangae inaweza kuhusishwa na kocha yeyote yule, lakini pia inaweza mleta kocha yeyote yule. Baada ya kuwatazama kiufundi na kiundani Profesa Nasreddine Nabi na Master Abdelhak Benchikha, leo nitawachimba Sven na Pitso Mosimane katika jicho la ufundi zaidi. Uchambuzi huu utajibu swali, je, ni kocha gani kati ya hawa wawili atakuwa ni chaguo sahihi zaidi kwa Simba? Kumbuka hapa kuna vitu kadhaa. Kwanza ni hali ya klabu kwa sasa, lakini pili uwezo wa kocha na jinsi gani anaweza kutimiza malengo ya klabu kwa kutumia kikosi kilichopo. Twende sawa. Je, ni Sven au ni Pitso Mosimane? Hapa nitakwambia ubora na udhaifu wao kiufundi. Kama ni mgeni hapa hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Je, wajua kama SoccerData ina punguzo la hadi 50% kwa kutangaza nasi? Twende hivi. Je, unahitaji biashara yako kuwafikia zaidi ya watu milioni 13? Kama jibu ni ndio, basi hii ni fursa adhimu kwako.
Adhimu kwako.
Kuelekea sikukuu za Krismas na mwaka mpya, tangaza biashara yako na SoccerData kwa punguzo la hadi 50%. Niseme nisiseme? Tangazo lako litatengenezewa video bure, mention bure, bila kusahau taksi za kutosha. Cha kuzingatia hapa ni biashara yako itatangazwa kwa kila uchambuzi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie au tucheki WhatsApp kwa simu namba 0710 679 388.
Narudia
0710 679 388. SoccerData tunasema tangaza nasi uuze zaidi. Wote mnakaribishwa. Tangaza nasi uuze zaidi. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
SvenVandenbroeck.
Hili sio jina jipya kwa Simba wala Tanzania. Jina la Sven linaweza kukurudisha hadi msimu wa mwaka 2019-2020 baada ya Simba chini ya Patrick Aussems kutolewa mapema katika mchezo wa hatua ya mchujo klabu bingwa Afrika na UD Songo ile ya kina Luis Miquissone baada ya mechi ya kwanza kule nchini Msumbiji kutoka sare tasa kisha sare ya 1-1 katika dimba la Mkapa na Simba kutupwa nje ya mashindano. Kumbuka huu ndio msimu ambao Simba aliweka kambi nchini Afrika ya Kusini, lakini pia hii ilikuwa ni Simba bila wachezaji wake muhimu kama James Kotei, Nicolas Gyan na wengine kibao. Hii ilikuwa ndio Simba ya Wabrazili watatu akiwemo mkata umeme Flavio Vieira. Kutupwa nje ya mashindano kimataifa mapema ndio ilikuwa chanzo cha kumtimua kocha Patrick Aussems, na hapo ndipo akaletwa SvenVandenbroeck. Sven alikuta Simba ikiwa ina struggle na majeruhi na hata kukosa upana wa kikosi. Ndipo katika dirisha dogo la usajili wakamleta Luis Jose Miquissone aliyekuja kuleta ladha mseto baina ya Chama na Francis Kahata Nyambula. Chini ya Sven, Simba ilibeba ngao ya jamii mwaka 2020, kombe la ligi kuu na kombe la shirikisho maarufu kama Azam Sports Federation Cup. Simba ya Sven kipindi hicho ilikuwa ni Simba ya nidhamu ya hali ya juu, lakini pia ilikuwa ni Simba isiyoingiliwa kimaamuzi, kwa maana maamuzi ya benchi la ufundi juu ya upangaji wa kikosi, nani acheze na nani asicheze, ilikuwa juu yao. Chini ya Sven, Simba ilikuwa ya moto kimbinu, lakini pia ilikuwa na soka mchanganyiko la kumiliki mpira kwa kutumia pasi fupi fupi na ndefu. Chini yake Simba ilikuwa hatari maeneo yote ya uwanja ikiwemo pembeni na katikati. Sven alikuja kutatua changamoto za Simba kutokuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi za magoli na hata kufunga. Ujio wake ukaifanya Simba kuwa na wafungaji katika maeneo yote ya uwanja. Kiufupi, ilikuwa ikifunga goli nyingi sana. Chini yake Simba ilifuzu hatua ya Makundi klabu bingwa Afrika baada ya kuichapa FC Platinum ya akina Perfect Chikwende goli 4-0 katika dimba la Mkapa baada ya mchezo wa kwanza kupoteza kwa goli 1-0 katika raundi ya kwanza. Kimataifa, Sven atakumbukwa kwa mechi hii ambapo chini ya slogan ya do or die maandalizi ya timu yalikuwa ni makubwa na uwanja ukajaa ukafurika hadi pomoni, na hapo ndipo mission ikawa complete. Baada ya mechi kuisha, taarifa kwa umma ikatoka na Sven akaachana na Simba. Hadi Sven anaondoka tayari alikwisha isimamia Simba katika mechi 55, akashinda 39 ikiwa ni sawa na asilimia 71, akatoa sare mara 10 ikiwa ni sawa na asilimia 18 na akapoteza michezo 6 pekee ikiwa ni sawa na asilimia 11. Chini yake Simba ilifunga jumla ya magoli 135 na kufungwa 31 ikiwa ni tofauti ya magoli 104. Licha ya mataji matatu aliyochukua, Sven pia alitoa tuzo ya kocha bora wa ligi kuu mwaka 2020. Hii ni sawa na kusema Simba na Sven tayari wanajuana, lakini kiufupi tu Sven baada ya kutoka Simba akaenda kuifundisha FAR Rabat ya Morocco, tena kwa mafanikio makubwa. Msimu uliopita amecheza fainali ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Ahly ya Misri licha ya kupoteza, lakini ushujaa wake ulionekana katika mechi ya nusu fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana. Sven ameonekana kuwa ni kocha mwokozi. Hata jahazi bovu la Wydad lilionekana ni zima mbele ya Sven. Sven ni kocha mwenye uwezo wa kubadili timu kwa muda mchache. Ni kocha anayeweza kupata matokeo mbele ya mpinzani mgumu hata kama ana kikosi kibovu. Kitabia Sven ni mvumilivu. Wakati anatua Simba alikutana na wachezaji majeruhi kibao, lakini alipambana hivyo hivyo huku timu ikibadilika na kuwa tishio zaidi kila kuitwapo leo. Sven ni kocha wa misimamo, ni kocha wa nidhamu. Kikosi cha Sven kinaongozwa na kauli mbiu ya utii, kisha performance inafuata.
Pitso Mosimane.
Baada ya kuachana na Al Wahda FC ya Saudi Arabia, South Africa huyu yupo huru. Moja kati ya makocha wenye mvuto mkubwa barani Afrika basi ni huyu. Moto aliyouwasha na Mamelodi Sundowns ni hatari sana. Takwimu zinaonyesha katika mechi 336 alizoisimamia timu hiyo kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2020 ameshinda mara 191, katoa sare mara 78 na kufungwa mara 67. Wakati akiwa Mamelodi Sundowns alikuwa mwamba na viboko wa vigogo wa Afrika akiwemo Al Ahly ya Misri. Pitso ni moja kati ya makocha wenye mafanikio makubwa zaidi katika bara la Afrika. Jamaa ana mataji matatu ya CAF Super Cup. Moja alilipata akiwa na Mamelodi Sundowns mwaka 2016, 2017 na mawili akiwa na Al Ahly ya Misri msimu wa mwaka 2020-21 na msimu wa mwaka 2021-22. Mosimane ana mataji matatu ya klabu bingwa Afrika, moja akiwa na Mamelodi Sundowns 2015-16 na mawili akiwa na Al Ahly msimu wa mwaka 2019-20 na msimu wa mwaka 2020-21. Si hivyo tu, ana kombe moja la ligi kuu nchini Misri na kombe moja la FA ya Misri. Kwa Afrika ya Kusini ana mataji matano ya ligi, ana mawili ya FA na mawili ya Nedbank. Huyu ni mwamba kweli kweli, rekodi zake zinafaa kwa klabu yoyote ile barani Afrika. Kitendo cha kumpata huyu kwenye ligi yako ni win-win situation. Unamlipa mshahara, lakini pia naye anakutangazia klabu yako na ligi. Pitso Mosimane ni jina kubwa sana Afrika. Hili ni jina kubwa sana duniani. Ukubwa wa jina hili wengi linawafanya waogope kulitaja kama ni target ya Simba. Nikwambie tu kuwa rekodi za mwamba huyu ni kubwa, zinahitaji klabu yenye malengo makubwa. Kuinasa saini ya Mosimane ndio itakuwa dalili ya kwanza ya ukubwa kwa klabu kama Simba.
Swali liko pale pale, je, kati ya Sven na Mosimane ni nani anafaa zaidi kuifundisha Simba?
Ukimtazama vizuri Sven kisha ukaitazama Simba utabaini kuwa Sven anafiti bila tatizo. Ile tabia yake ya kuokoa majahazi yaliyozama bila shaka ataitumia kama silaha muhimu kuokoa jahazi la Simba, jahazi ambalo lina wachezaji wamechoka, wamekata tamaa, morali yao iko chini, na wengine tumaini la japo kuingia kwenye kikosi cha kwanza lilishakufa zamani. Sven ni kocha mwenye Uwezo wa kumgeuza mgonjwa aliyechoka taabani na kuwa mwanajeshi mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kupambana vita vikali na hata kushinda. Kama aliweza kuifundisha Simba ya Aussems iliyojaa majeruhi, atashindweje kwa Simba hii ya Roberto Oliveira ambayo haina majeruhi? Kurudisha viwango vya wachezaji vilivyoshuka ni kazi ndogo sana kwa Sven. Sven hahitaji kufanya usajili, anachohitaji ni kukuta timu ina wachezaji pekee. Mengine mwachie yeye. Huyu ndiye kocha anayefiti zaidi.
Lakini changamoto ipo sehemu moja.
Wakati anaondoka Tanzania alidai kuwa ana changamoto za kifamilia, ana mtoto wake anasoma, hivyo hawezi kukaa mbali na mwanaye. Akajikuta anachagua Morocco kwa kigezo kuwa ni karibu na Ubelgiji. Swali, je, changamoto hiyo itakuwa imeisha? Lakini pia rekodi zake kama kocha zinaonyesha hajawahi fundisha timu mara mbili, yaani akiondoka huwa harudi nyuma. Je, kwa Simba itawezekana kurudi tena? Mambo haya mawili huenda yakawa kikwazo kwa Sven kumuona na wekundu wa Msimbazi, lakini kumbuka, fedha ndiyo kila kitu. Fedha inaweza mleta yeyote yule, hata Jose Mourinho.
Je, vipi kuhusu Pitso Mosimane?
To be honest, huyu ni bonge la kocha. Yaani ukimpata huyu haijalishi mtaishia wapi, lakini heshima utakayoipata kwa kuwa naye ni kubwa kuliko hata gharama za kummiliki. Tahadhari ni moja, Mosimane ni kocha mtawala. Kuishi naye unahitaji ubabe mkubwa wa kifedha. Kinyume na hapo, anaweza kuwa mkubwa kuizidi timu na uongozi wake. Binafsi, kwa hatua aliyopo Simba, sipendekezi wamlete Mosimane. Kwa sasa Simba inahitaji kocha atakayejitolea kwa kufa na kupona kuhakikisha timu inarudi kwenye makali yake yale yaliyopotea, kocha ambaye anaweza kuishi katika misingi na tamaduni za klabu. Binafsi naishia hapa, niambie wewe unaona ni nani anafaa zaidi kati ya wawili hawa? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.